Habari ziwafikie Watanzania wote, asisi Katavi tuko imara.
Maisha yote ya mwanadamu yanatawaliwa na mazingira, na ushiriki wetu kwenye shughuli ya kupanda miti 600 leo unaonyesha na kuashiria kwamba tunasadifu mazingira ambayo wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipewa kazi ya kuitunza bustani ya Eden. Tunafundishwa hivyo na viongozi wa dini. Kwa sisi tumefanya kazi ya kuitunza Edeni kwenye hospitali ya wilaya ya Nsimbo, halmashauri ya Nsimbo. Tunapopanda miti hii unaweza ukaona tu ni kupanda miti tu, lakini bado kwenye kutunza na kulinda hali ya asili ambayo inapotea kila siku kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, tunaendelea kujiweka huru kutoka kwenye kukandamizwa na hewa chafu. Unaweza usione athari kwa macho hapa, lakini wanasayansi wanatuambia the ozone layer inalika kwa sababu ya hewa ambazo carbon na zinginezo ambazo zinazalishwa kutoka viwandani. Sasa hapa kuna watu wawezekana hapa hawakuzoea kupanda miti kwenye maeneo yao, lakini leo tutoke na moyo wa kupanda miti kwenye maeneo ambayo tunatoka. Lakini sasa kwa upandaji wa miti unafanya sasa watakuwa na mazingira mazuri. Tutafanya shughuli hapa, lakini watapata vivuli vya kupumzikia, watapata hewa safi, na hatimaye hewa safi nayo ni sehemu ya tiba kwa wagonjwa. Narudia tena kusema pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siku hii ilikuwa ni ya kwake hapa, lakini akasema nije kumwakilisha kupanda mti wake. Mtauwekea alama yake pale, mtauwekea alama mti wa dasi wa mkurugenzi. Atakuja nitamwambia, mkuu, uliponituma Nsimbo nilikwenda, sasa leo twende nikakuonyesha alama yako ambayo nienda kukuwakilisha.
Kama ulivyoona na kama ulivyoshiriki, tuna ratiba mbili leo. Ya kwanza ni upandaji miti katika hospitali ya halmashauri ya Nsimbo, ambao ndo zoezi hili tunahitimisha hapa, lakini baadaye kidogo tutakuwa na mdahalo pale shule ya sekondari ya Mwangaza, ambapo tumeamua vijana wetu wa sekondari washindanishwe ili wazungumze masuala ya muungano kidogo.
Naitwa Gregory Mgaya, mganga mfawidhi wa hospitali ya Nsimbo. Leo tarehe 8 mwezi wa 12 tumepanda miti 600 kuzunguka hospitali yetu ya Nsimbo, na sisi katika siku hii tunapenda kumwahidi mkuu wa mkoa kwamba miti hii yote ambayo imepata kupandwa kwenye maeneo yetu haya tutaenda kuitunza na mwisho wa siku ikapate kupendezesha mazingira yetu, lakini pia ikapate kuleta hewa iliyo nzuri ambayo tunajua kabisa hewa ni safi na inahitajika kwa wagonjwa wetu.
Katika maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko kwa kutuletea ugeni mzuri ambao amewakilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Tanganyika kuja kushiriki zoezi la upandaji wa miti katika halmashauri ya Nsimbo, eneo la hospitali ya halmashauri ya wilaya, ambapo kwa leo tarehe 8 mwezi wa 12 2023 jumla ya miti 600 imeweza kupandwa kwenye eneo lile, na hii ni sehemu ya jitihada za kuendelea kupanda miti 1,500,000 kwa kila mwaka.